Yes bwana, hakika jambo hili nguli wa muziki wa Bongo Flava aliweza kulisubiria kwa muda mrefu na inaonekana ilikuwa ni kiu yake, na ndio maana aliposikia taarifa hizo za ujauzito wa mpenzi wake aliweza kutangaza haraka sana ili mashabiki wake lakini pia vile vile wanafamilia waweze kujua nini ambacho kinaendelea. Kubwa kuliko ni kwamba Mwamba tokea ameweza kutangaza taarifa hizo za ujauzito wa ZUCHU ameendelea kufanya mambo makubwa, lakini pia vile vile ameendelea kuwashangaza watu wengi sana. Kubwa kuliko ni kwamba ameanza tayari kumfanyisha mazoezi mpenzi wake ili mambo yasiwe mengi sana, lakini pia vile vile watu wengi wamempongeza na kusema hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa yakitakiwa kufanyika, lakini wengi wamempongeza na kusema si kama wengine ambavyo hufanya, hutelekeza na mambo mengine kuja hapo baadaye kuanza kusema ni mtoto wake. Lakini nguli wa muziki wa Bongo Flava anakuambia kwamba jambo hili kwa sasa limezidi kuwa zuri kwa upande wake, lakini pia vile vile ameendelea kumsurprise mpenzi wake kwa kila kitu ambacho anakifanya. Watu wengi sana wamezungumzia jambo hili na kuweza kumpa credit. Tumeweza kuona baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea, akiwemo Mama Dangote kuweza kumpeleka kliniki mkwe wake huyo, mambo ambayo kiukweli watu wengi wanauliza na kusema kwamba mbona kwa watu wengine hakufanya hivyo. Kwa hivyo naweza nikasema hii ni nyota ya ZUCHU, na ndio maana hata ZUCHU mwenyewe amekuwa akileta jeuri fulani hivi. Na jana aliweza kufunguka na kusema kwamba kama kuna mtu anaumia juu ya mahusiano yake basi anampa pole, na anampa pole kweli kweli, kwa sababu yeye bado yupo ngangali kabisa na mpenzi wake. Sasa watu wengi wanasema ZUCHU kuwa na kiasi, kwa sababu mwisho wa siku haya mambo huwa hayapewi garanti sana. Utakuja kuachwa uanze kulia hapa halafu ukose mtu wa kukusaidia. Bi Khadija Kopa pia aliweza kulizungumzia jambo hili alipohojiwa na akasema kwamba yeye hajui chochote kile kwa upande wake, na hivyo mambo yatakapozidi kuwa mazuri au atakapokuja kujua ndipo atakapotoa taarifa kwa umma. Lakini ndo hivyo, Mama Dangote tayari amekwisha thibitisha, Esma Platnumz mwenyewe amekwisha msurprise kwenye mambo mengi sana, akiwa anaashiria kwamba anamsubiri anti yake. Sasa mambo yamezidi kuwa mazuri kiukweli. Mimi mwenyewe naweza nikasema ninayoyaona, naona kabisa kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava kitu hiki alikisubiri, lakini pia vile vile ameendelea kumwahidi mpenzi wake kwamba awe mpole na mambo yote yatakwenda vizuri, na anakwambia tarehe 14 ya mwezi wa pili ni siku ya Valentine. Kwa hivyo ZUCHU ajiandae kwa ajili ya surprise kabambe, kama ambavyo tunajua Simba siku zote hufanya surprise zake kibabe, na hivyo watu wengi wanatambua jambo hilo. Mimi nasema kila kitu kinakwenda katika mstari nyoofu kabisa, na kila mmoja anajua bara la Simba lipo mahali gani. Kikweli kuna watu ambao wamejaribu kuweza kuzungumza kwa kuona kwa namna moja ama nyingine wanaweza wakavunja mahusiano haya, lakini walishindwa. Kuna kipindi kuna taarifa zilivuma na kusema kwamba maybe mameneja wake hawapendi hiki kitu, wakidai kwamba ZUCHU hana mvuto wa kibiashara, lakini Simba alikwambia yeye hatafuti mtu kwa ajili ya mvuto wa kibiashara, bali anatafuta mke wa kumuoa, na hivyo ZUCHU alikuwa ni chaguo lake namba moja. Hivi sasa tunavyozungumza, mapenzi yanazidi kukolea, lakini pia vile vile nguli wa muziki wa Bongo Flava kisha kuisha anzisha program ya kuanza kumfanyisha mazoezi mama watoto wake huyo mtarajiwa, ili mambo yasije kuwa mengi hapo baadaye. Ni zaidi ya upendo jambo hili. Kwa hivyo moja kwa moja hii ni Bongo Media. Kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wetu, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, lakini pia vile vile unaweza ukaacha maoni yako kutokana na haya ambayo yanaendelea. Wengi wanamwambia ZUCHU kuwa makini na Diamond. Sasa hatujajua wewe mwanafamilia wa Bongo Media una lipi la kumshauri ZUCHU kutokana na haya yote ambayo yanaendelea, lakini yeye anakwambia 100% anakwenda kuwa mke wa Diamond Platnumz. Jambo hili halina shaka kabisa. Kwa upande wako unaonaje haya mambo yanavyozidi kwenda? Baki nasi, asante sana.